Tunaona unachukua magoli 8 na alama zako 3 kwenye mchezo wa kwanza ABT Super Cup 2026. Ni nini ambacho ulijiandaa nacho kwenye mazoezi mpaka kuweza kufunga magoli mengi zaidi?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu, tumeanza mechi salama na tumemaliza mechi salama. Cha pili nipende kuwapongeza wachezaji wangu, yale maelekezo niliyowapa wakayafanya, wameweza kuyafanyia kazi na tumeweza kuondoka na magoli 4-2 na kuiweka sehemu nzuri katika mchezo unaofuata.
Mkiwa kama mabingwa watetezi na wewe ndiyo kocha ambaye ulikuwepo wakati mnachukua kombe la msimu uliopita, unahisi kipi ambacho unaweza ukawaambia watu wa Makongolosi lakini pia na mashabiki wako mwaka huu 2026? Je, kombe tunaondoka nalo?
Sio Makongolosi tunipende kusema, hata mwaka jana nilisema sisi tupo ndani ya mamlaka ya mji mdogo Makongolosi. Yaani iwe ni Matunda, iwe ni Tumbi, iwe ni Ujerumani. Sisi tunaamini ndani ya mamlaka ya mji mdogo Makongolosi tunachotumwa tuje tukifanye, tunakifanya. Wasichoke kutusapoti, waendelee kutupa moyo na sisi tutaendelea kupambana na hatutowaangusha.
Naam, naona dakika za mwishoni Mapogolo wanapata magoli mawili na kocha ukaonyesha kukasirika kwa hali ya juu. Ulikuwa umepanga kwamba watoke goli 8 bila, eh?
Lazima nikasirike kwa sababu nilikuwa nimedominate mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 85. Makosa aliyokuja kuyafanya dakika 2 na kuruhusu goli 2 ni vitu ambavyo ukiviruhusu hata kwenye mechi zingine inaweza zikaja kukuadhibu. Kwa hiyo kama mimi mwalimu sijapendezewa na kile walichokifanya, wachezaji wangu walikuwa wamerelax wakiamini mchezo wameshaumaliza. Lakini mimi nilikuwa naamini kama wao wapinzani waweza kutufunga goli 2, mimi nilikuwa nahitaji waendelee kupushi ziwe hata zaidi ya 8. Kwa hiyo lazima nipate jazba kwa sababu kwenye mpira leo nimecheza na Mapogolo, kesho nitakutana na mpinzani mwingine. Kwa hiyo unaweza kukutana na mpinzani mwingine unaongoza ni goli 2 sio 8. Anaweza akazitumia akarudisha, mambo yakawa ni magumu. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kumfunga mtu unatakiwa umfunge. Na unapohitaji nafasi ya kuzuia basi zuia, usifanyaje? Usifungwe.
Ukiwa na alama ya magoli 6 mkononi kwenye aggregate, unahisi utaenda kuambia nini wachezaji wako kwenye uwanja wa mazoezi kwenye raundi ya pili?
Mpira ni mchezo wa makosa. Sisi leo tumecheza japokuwa tumeshinda, lakini sisi pia tuna makosa yetu. Tunahitaji tukajiboreshe zaidi. Tunapokuja kwenye mechi ya pili tukafanye kilicho bora zaidi ya leo, kwa sababu siwezi kusema mimi nilikuwa nimekamilika. Nachoshukuru tu wachezaji wangu waliweza kucheza vizuri, mpinzani tukamuwini na mbinu zetu sisi ikaweza kutusaidia tukapata matokeo. Na Mapogolo sio kwamba mtu akazania ni timu nyepesi, hapana, huu ni mpira, sio timu nyepesi. Mimi naamini Mapogolo mpaka anakuja kushiriki na leo tumecheza naye ni timu nzuri, na mtu asichukulie kwamba Machalo amemfunga Mapogolo basi Mapogolo ni timu ambayo ni ya kawaida. Hapana, hii ni football. Mimi leo nimeweza kuwa bora, nimeweza kumwadhibu. Kwa hata mechi ya pili mimi pia naweza nikaja nikiwa sio bora, Mapogolo akatumia madhaifu yangu na akanifunga. Kwa hiyo mimi naamini mechi ya pili tutakuja zaidi ya tulivyokuwa leo. Ila yote kwa yote naweza nikasema kwenye 90% ya kwenda hatua inayofuata, binafsi nina 70, naamini hiyo.
Nikutakie kila la heri.